Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Babu sujudi sahwi, mlango wa sijida ya kusahau, na hadithi nambari 270 kwa mujibu wa kitabu changu unasema: Wali Ahmada, na imepokewa hadithi na Imam Ahmad wa Abi Daud wa Nasai, wote hao wamepokea min hadithi Abdullah bin Jaafar marfu'a, kutokana na hadithi Abdullah bin Jaafar ikiwa imeinuliwa na kunyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema: man shakka fi salatihi, yeyote aliyetia shaka katika sala yake. Man shakka fi salatihi, yeyote aliyetia shaka katika sala yake, falyasjud sajdataini ba'dama yusallimu, basi na sujudu sijida mbili baada ya kutoa salamu. Falyasjud sajdataini, basi na asujudu sijida mbili ba'dama yusallimu, baada ya kusha kutoa salamu. Wasahahu Ibn Khuzaima, na akaisahihisha hadithi hii Ibn Khuzaima. Darajatul hadith, daraja ya hadithi, anasema mshereheshaji, alhadithu dhaifun, hadithi hii ni dhaifu. Amesema Alhafidh fi lfathi katika kitabu chake Fathul Bari, amesema fi isnadihi dhafun, katika isnadi yake kuna udhaifu, liannahu min riwayati Mus'ab ibn Shayba, kwa sababu hii ni katika riwaya ya Mus'ab bin Shayba, wa fihi maqalun, na ndani yake kuna makala, yani kuna maelezo mengi kuhusiana na yeye kwamba si mtu madhubuti sana wa kupokea hadithi. Sawa eh? Wakaeleza mbalimbali maelezo mbalimbali, yarwi almanakir laysa bilqawi munkarul hadith. Hayo ni katika illa za arruwat, wapokezi. Faqala almundhiri, akasema wanachuoni Almundhiri, wa amma alladhina qabilu alhaditha, na ama wale ambao walioikubali hadithi, fi tahdhibi sunani Abi Daud, katika kuifanyia tahdhib na kuitakasa sunan Abi Daud. Mus'ab bin Abi Shayba ihtajja bihi Muslimun fi sahihi, wakasema bwana huyu Mus'ab bin Abi Shayba amemtolea hoja Imam Muslim katika sahihi yake. Waqala Yahya bin Sa'id thiqa, na Yahya bin Sa'id akasema kwamba huyu ni mtu madhubuti. Na kwa sababu hiyo basi hadithi hii akaisahihisha Sheikh Ahmad Shakir katika sharhi Al-Musnad. Kwa hiyo wanazuoni wameikhtilafiana juu ya isnadi na usahihi wa hadithi hii. Wapo walioidhoifisha na wapo walioisahihisha. Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Anasema anna shakka fi salati biziyadati fiha, ya kwamba kuwa na shaka katika sala kwa kuzidisha kitu ndani yake. Ukiwa na shaka katika sala kwa kuzidisha kitu ndani yake, au naqsi minha, au kupunguza ndani yake vile vile, min asbabi sujudi sahwi, hiyo inakuwa ni katika sababu za sijida ya kusahau. Sawa eh?
Yani ukiwa na shaka katika sala kwa kuzidisha kitu au kupunguza kitu ndani yake, hiyo inakuwa ni sababu ya wewe kutakiwa kuleta sujud as-sahwi. Kwa hiyo faman shakka fi salatihi, sasa aliyetia shaka katika sala yake, fala yadri asalla mathalan thalathan au ithnatain, ikawa hajui mathalan, je amesali rakaa tatu au rakaa mbili, kitu kama hivyo, sawa eh? Au shakka hal ata birrukni au lam yati bih au akatia shaka ya kwamba je ameleta nguzo au hakuleta nguzo hiyo. Kwa mfano, je nimesoma mie ile suratul Fatiha pale au sijasoma nguzo hiyo? Je nimesoma ile tashahudi au sijasoma, yani tashahudi ya mwisho hiyo. Wa hakadha, na mfano kama hiyo. Kwa hiyo anachotakiwa falyatrahi shak, basi kwanza aiondoshe shaka, shaka ile airembee na aiondoshe. Waliyabni ala alyaqini, na aijengee swala yake katika yaqini, sawa eh? Waliyati bima shakka fihi, na alete tena kile alichokitilia mashaka. Mfano, nimeleta sijaleta, nimeleta sijaleta. Kwa hiyo yaqini pale ni kwamba hajaleta, sawa eh? Kwa hiyo alete. Umeelewana vizuri eh? Labda iwe ana ghalabatu dhanni, kwamba dhana iliyo juu zaidi ya kwamba yeye ameleta, sawa eh? Hapo ndipo hatotakiwa kuleta, lakini kama ana shaka yani nusu nusu, bora alete tena, sawa eh? Na hiyo ndio inakuwa yaqini. Kwa hiyo baada ya hapo, waliyasjud sajdata sahwi baada salami, na sujudu sijida mbili za kusahau baada ya kutoa salamu, sawa eh? Na sujudu sijida mbili za kusahau baada ya kutoa salamu kwa mujibu wa mafunzo ya hadithi hii. Kwa hiyo taqaddama, imetangulia huko nyuma, anna ghalabata dhanni au raf'i min ashaki, ya kwamba ile ghalabatu dhanni, kwamba dhana iliyopitiliza zaidi, kwa maana dhana kuu, sawa eh? Au raf'i min ashaki, au kuondokana na shaka, mambo hayo mawili. Wa annahu idha kana indahu ghalabatu dhannin, ya kwamba ikiwa ana hiyo dhana kuu, falyamal bihi, basi na aifanyie kazi hiyo. Falyamal bihi, basi na aifanyie kazi. Kwa mfano ana asilimia 60 na huku ana asilimia 40, sawa eh? Kwamba nimeleta sijaleta. Kwa hiyo pale ghalabatu dhanni itakuwa ni ipi? Ni ile asilimia 60, sawa eh? Na kuendelea. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo waliyakun indahu bimanzilati alyaqini, na iwe kwake yeye ndiyo kama daraja ya yaqini kabisa. Madamu ile ina kidogo anaona kwamba ndiyo sahihi zaidi, basi ile ndio iwe kama yaqini. Wa hadha alqawlu huwa arrajihu, na hii ndiyo kauli yenye nguvu katika kauli za wanawazuoni. Wa illa, kama si hivyo, falmadhhabu, basi madhhabu ya kwamba anna ghalabata dhanni min jumlati shukuki allati tutrahu, kama si hivyo basi zimekwenda madhhabu nyingine ya kwamba ikiwemo madhhabu alhanabila ya kwamba ile dhana iliyo juu zaidi ni katika ujumla wa shaka ambazo zinatakiwa ziondoshwe pia nazo na jengee yakini, yani ile idadi ndogo zaidi, sawa eh? Lakini usahihi zaidi unaangalia wapi moyo wako umemili zaidi, uliko mili basi ndiko kwenye usahihi huko, alafu mwisho utaleta sujud as-sahwi. Vile vile taqaddama kalamu al-Muwaffaq ibn Qudama, yametangulia maneno ya al-Muwaffaq ibn Qudama, anasema kwamba anna ash-shukuka idha kathurat la tu'tabaru, ya kwamba shaka zinapokuwa nyingi basi hazitozingatiwa. Sawa shaka zikiwa nyingi hazitozingatiwa, wala yultafatu ilaiha, na wala hazitogeukiwa.
Wa anna tariqa alkhalas minha quwwatu aliradati walazima, na kwamba njia ya kumalizana nazo shaka hizo ni ile nguvu ya irada, nguvu ya azma, nguvu ya matashi, ile ndiyo itakayoondosha hizo shaka. Na mara nyingi hizo zinakuwa ima ndiyo mwanzo wa maradhi au mwendelezo wa maradhi hayo. Yani ikiwa mtu ana shaka shaka nyingi, sawa eh? Kwa hiyo hizo hazitozingatiwa na wala hazitokuwa sababu ya mtu kuleta sujudu sahwi, bali zitazingatiwa kwamba ni sehemu ya maradhi ambayo mja anatakiwa muombe Allah amuafu maradhi hayo. Sawa eh? Tayib. Kwa mfano kama vile mtu akiingia katika sala analeta takbiratul ihram ile Allahu akbar, sawa, anatia shaka hiyo nia ndo imeingia, nia imeingia, anakata swala, anaanza upya, anafanya mara kadhaa jambo hilo. Sasa hiyo ndio hii shaka ambayo inayozungumziwa hapa, haitakiwi iwe hivyo. Wewe utawakkal, fa idha azamta fatawakkal ala Allahu akbar. Sheitani akikujia kwamba je, ile nia imeingia haikuingia, sema na nafsi yako kwamba imeingia, kwa sababu mimi lengo langu ni kusali hapa na Allah anaijua nia yangu bas. Kwa sababu ukianza kutoa mwanya, leo umerejea mara mbili, kesho utarejea mara tatu, kesho kutwa mara nne, hivyo hivyo kila siku mambo yale yanaongezeka. Kwa hiyo wakati mwingine anatakiwa mengine uyapuuze na uyafumbie macho. Tayari hapo eh? Tayib. Hadithi inayofuata, wa anil Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu, na kutoka kwa bana al-Mughira bin Shu'ba radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, yani hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha shakka ahadukum, atakapotia shaka mmoja wenu, faqama fi rak'atayn, akasimama katika rakaa mbili zile, hakukaa yani akasimama rakaa ya pili, hakukaa kwa ajili ya tashahud. Fastatamma qaiman, akakamilika katika kusimama, yani akasimama sawa sawa. Fastatamma qaiman, akasimama sawa sawa. Falyamdhi, basi na aendelee. Falyamdhi, basi na aendelee. Wala yaud, na wala asirejee. Wala yaud, ipo jumla hiyo, sentensi hiyo ipo, wala yaud ipo. Tayib. Kwa hiyo wala yaud, na wala asirejee, kwangu mimi ilikuwa haipo hiyo, lakini nimeiongeza baada ya kupitia nuskha nyinginezo. Ilikuwa kwenye kitabu falyamdhi walyasjud sajdatayn, lakini baada ya kuzingatia nikaona kwamba itakuwa imekosewa hapo katika uchapaji. Kwa hiyo falyamdhi, basi na aendelee, wala yaud, na wala asirejee, yani asirudi katika kile kikao tena, kile kikao cha tashahudi ya kwanza asikirejee. Madam kashasimama sawa sawa, na afanye nini? Aendelee. Sawa eh? Fa in lam yastatimma qa'iman, tayib, wala yaud wal yasjud sajdatayn, na sujudu sijida mbili huko mwishoni huko, sio pale pale, sababu si pahala pake. Wal yasjud sajdatayn, na asujudu sijida mbili. Fa in lam yastatimma qa'iman, sasa kama hakutimia katika kisimamo sasa, yani ndo kasimama ile yuko kati na kati pale, ndo lam yastatimma qa'iman, hakukamilika katika kisimamo. Falyajlis, basi hapo ndo akae sasa, hapo ndo anaweza akarudi tayari, ima Kwamba katanabahishwa, kaambiwa subhanallah, au yeye mwenyewe tu katanabahi, kaona kwamba oh, hii rakaa ya pili na mimi sijakaa, kwa hiyo anaweza akarudi. Sawa, ikiwa hajasimama sawa sawa. Kwa hiyo fa in lam yastatimma qa'iman, kama hakutimia kukaa sawa sawa katika kisimamo, falyajlis, basi na akae, wala sahwa alaihi, na wala hakuna sahau juu yake. Yani hakutotakiwa alete sijda sahwi madam kile alichotaka kukikosea kakirekebisha, kakiwahi kukirekebisha, basi hakuna sijda kusahau juu yake. Rawahu Abu Daud wa Ibn Majah, hadithi imepokewa na Abu Daud na Ibn Majah wa Daraqutni, wal lafdhu lahu, na hili ni tamko lake Imam Daraqutni, bisanadin dhaifin, kwa isnadi dhaifu. Sawa. Tayib. Darajatul hadith, daraja ya hadithi hii. Alhadithu sahihun, hadithi hii ni sahihi. Walahu thalathu turuqin, na ina njia tatu. Sawa, Walahu thalathu turuqin, na ina njia tatu. Alula, ya kwanza, rawaha at-Tirmidhi min tariqi al-Mas'udi, ameipokea Imam Tirmidhi kupitia njia al-Mas'udi akasema ni hadithun hasanun sahih, na akaipokea Tirmidhi kwa njia ya Muhammad ibn Abi Laila, sawa, Na akaipokea Abu Daud na Ibn Majah na Daraqutni. Tayib. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba hadithi hii ni sahihi. Tayari tumeelewana vizuri. Amesema Al-Albani, wa jumlatul qawli, na ujumla wa maneno haya kuhusiana na usahihi wa hadithi hii ni kwamba anna alhaditha bihadhihi turuq wal mutabaati sahihun, ya kwamba hadithi kwa njia hizi na mutabaat, kwa maana zile hadithi zilizofuatia, sawa, na kuipa nguvu ile, ni hadithi sahihi. La siyama hususan wa ba'd turuqihi sahihatun inda at-Tahawi, na baadhi ya njia zake ni sahihi mbele ya al-Imam at-Tahawi. Sasa tuje katika ma yukhadhu min al-hadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Taqaddama al-qawl, imetangulia huko maneno ya maelezo ya kwamba anna al-arjaha huwa anna al-qu'uda litashahhud al-awwal, ya kwamba ile kitendo cha kukaa katika ile tashahudi ya kwanza, watashahuda fihi, na ile kuleta tashahudi ndani yake, wajibani min wajibati as-salah, ni mambo ya wajibu katika wajibat as-salah, ni katika mambo ya wajibu miongoni mwa mambo ya wajibu katika swala. Sawa? Katika hayo ni katika madhhabu ya Al-Hanabila kwamba ile wanaita ni wajibatu sala. Katika madhhabu Shafi'i zile wanaita ab'ad. Sawa? Ab'ad yani viungo vya swala. Kwa maana hivyo ukiviacha kwa maksudi sala imeharibika. Ukiviacha kwa kukosea basi unaleta sujud as-sahwi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii kitendo cha kukaa kwa ajili ya tashahudi ya kwanza na kuleta tashahud ndani yake ni katika mambo ya lazima. Wa anna man tarakahuma amdan batilat salatuhu, na kwamba atakayeacha kwa maksudi basi sala yake itakuwa imebatilika. Wa man tarakahuma sahwan, na atakaye viacha hivyo kwa kusahau, jabarahu bisujudi sahwi, ataviziba kwa kuleta sujud as-sahwi. Tayari hapo? Walhadithu alladhi ma'ana, na hadithi ambayo tuko nayo hivi sasa, yadullu, inajulisha ala anna man saha anil qu'udi litashahudi alawwal, ya kwamba aliyesahau kukaa katika tashahud ya kwanza, faqama, akasimama, Sawa, Fa in istatamma qa'iman qabla an yadhkurahu, sasa ikiwa ameshasimama sawa sawa kabla ya kukumbuka ya kwamba hakuleta ile tashahud, fa innahu la yaud, sasa mtu huyo hatorudi katika kile kikao. Lakinahu, lakini yeye atatakiwa an yasjuda sajdataini qabla salam, asujudu sijida mbili kabla ya kutoa salam. Atatakiwa asujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Wa ama in dhakarahu, ama akikumbuka kabla an yantasiba qaiman, kabla ya kusimama sawa sawa, akikumbuka kabla ya kusimama sawa sawa, fa innahu yajibu alayhi arrujuu, basi hapo atatakiwa ni lazima arudi. Fa innahu yajibu alayhi arrujuu, itawajibika juu yake kurejea, waljulus, na kukaa kwa ajili ya tashahud, walityanu bihi, na kuileta hiyo tashahudi yenyewe. Tayari hapo kama tulivyotangulia kueleza. Wa dhahiru alhadith, na dhahir ya hadithi hii inatuonesha kwamba annahu la sujuda alayhi idha rajaa, ya kwamba hatutakiwa kusujudu sijida ya kusahau hapo anaporejea, yani akikumbuka katikati akarudi. Dhahiri ya hadithi inatuonesha hivyo, liannahu istadraka alwajib, kwa sababu yeye ameudiriki ule ulazima kwamba haukumpita bali ameudiriki akauleta. Wa akhadha bihadha jama'atun min ahli alilmi, kwa hiyo akalikamata jambo hili kundi katika wenye ilmu, katika maulama. Falam yujibu alayhi sujuda sahwi, na wala hakumwajibishia jibu yake sijida ya kusahau. Sawa, hawakumwajibishia sijida ya kusahau. Wa daliluhum aidan, na dalili yao vile vile kwamba anna alhaditha sahihun, ya kwamba hadithi hii ni sahihi. La sahwa fi wathbatin min as-salah, yani hakuna sahau katika ile mghafala tu mdogo katika swala, illa qiyamin an julusin, isipokuwa kisimamo sehemu ya kukaa. Illa qiyamin an julusin, isipokuwa kusimama sehemu ambayo ilitakiwa wewe ukae. Sawa? Wa alaikum assalam. Au julusin an qiyamin, au ulipokaa sehemu ambayo ilipotakiwa usimame. Sehemu hizo ndo utapotakiwa ulete sujud as-sahwi, lakini sio ile kughafilika kidogo alafu ukasawazisha mwenyewe hapo hapo, ile haitolazimika ulete sujud as-sahwi, kama hadithi hiyo ilivyopokea Imamu Daraqutni wal Hakim, wa dha'afahu al-Hafidh fi at-Talkhis, na akaidhofisha al-Hafidh Ibn Hajar katika at-Talkhis. Wa dhahaba al-Hanafiyya na wakaenda mahanafi katika madhhabi Imam Abi Hanifa kwamba annahu law istatamma qa'iman fa in aada ya kwamba yeye akisimama sawasawa ikiwa atarejea sasa wa huwa ila alqiyami aqrabu, na ikawa katika kisimamo yuko karibu zaidi kuliko kikao, yani kashasimama huyu karibu na kusimama sawasawa sawa, akarudi na ikawa kwenye kisimamo yuko karibu zaidi kuliko kwenye kikao, basi huyu sajada lisahwi, atatakiwa asujudu kwa ajili ya sahwi, alete sujudu sahwi. Wa in kana ila alqu'udi aqrab, na ikiwa katika kikao yuko karibu zaidi, la sujuda alayhi fil asah, hatotakiwa alete sijida katika kauli sahihi zaidi katika madhhab. Tayari hapo Mahanafi wameifafanua hivyo. Mtu anaangaliwa katika kile kikao, je, yuko karibu na kisimamo au yuko karibu na kikao? Kama yuko karibu na kikao, khalas, hatutakiwa alete sujudu sawa. Lakini kama yuko karibu na kisimamo, basi huyo Ndiyo atakayeleta sujud asahwi. Atarudi, lakini baadaye atatakiwa aje alete sujud asahwi. Wadhahaba alhanabila, na kaenda wanazuoni wa Kihambali, annahu yajibu alayhi sujudu sahwi liharakatihi hadhi, kwamba atatakiwa alete sujudu sahwi kwa kitendo chake hichi, kwa kitendo chake hichi cha yeye kufanya kitu ambacho hakutakiwa akifanye. Ile kitendo cha kunyanyuka tu hivi, basi atatakiwa alete sujud as-sahwi. Wadhalika lima rawa al-Baihaqi, na hayo ni kwa ile hadithi aliyopokea Imam al-Baihaqi na wengineo kutoka Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, amesema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam taharraka lilqiyami fi ar-rak'atayn al-akhiratayn min al-'asr, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaharrak, kwa maana alisimama. Taharraka lilqiyami, ameanza kusimama, fi rak'atayn al-akhiratayn min al-'asr, katika zile rakaa mbili za mwisho za alasiri. Sawa eh? Kwa maana ile rakaa ya nne akataka kusimama, sawa eh? Fasabbahu bih, wakamletea tasbih, subhanallah, sawa eh? Wanamuona anakwenda ya tano. Faqaada, pale pale akakaa. Thumma sajada lisahwi, kisha baadaye akaleta sujud as-sahwi. Pale pale akakaa akaleta tashahud na nini, baadaye akaleta sujud as-sahwi. Qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh Ibn Hajar, rijaluhu thiqatun, watu wake hadithi hii ni madhbuti. Walihadithi albabi, na kwa hadithi ya mlango huu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qama ahadukum min arrak'ataini, atakaposimama mmoja wenu katika rakaa mbili zile, falam yastatimma qa'iman, ikawa hakukamilika, hakusimama sawasawa, falyajlis, basi na akae, wayasjud sajdata sahwi, na alete sijida mbili za kusahau. Tupo pamoja eh? Kwa hiyo ni aula mtu akizidisha kitu hata kama hakusimama sawasawa, akirudi basi ni aula alete sujud asahwi khurujan min alkhilaf, kwa kutoka kwenye hii ikhtilafu ya wanawazuoni, na kwa sababu hiyo sijida yenyewe ni targhimun lishaitan, ni kumdhalilisha shaitan, sawa. Kwa hiyo na pale shaitani alikuwa kashaanza kufanya mambo yake, ukileta sujudu sahwi itakuwa umemgaragiza kabisa. Wallahu a'lam. Tayib. Hadithi inayofuata, wa an Umar radhiyallahu anhu, na kutoka Sidna Umar radhi za Allah ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema laisa ala man khalfa al-imami sahwun, laisa ala man khalfa al-imami sahwun, hakuna kwa yule ambaye yupo nyuma ya imamu kuleta sujud as-sahwi peke yake. Tumeelewana eh? Laisa ala man khalfa al-imami sahwun, hakuna kwa yule ambaye yupo nyuma ya imam, yani maamuma huyo, sahwun, kuleta sujudu sahwi. Fa in saha al-imamu, ikiwa atasahau imamu sasa, fa alayhi wa ala man khalfahu, basi itakuwa ni wajibu kwake yeye imamu kuleta hiyo sujudu sahwi, wa ala man khalfahu, na itakuwa ni wajibu kwa yule ambaye yuko nyuma yake pia kuleta sujud sasa. Maamuma yeye akisahau peke yake haleti, lakini imamu akisahau manake inawajibikia na wale maamuma wote. Kwa hiyo laisa ala man khalfa al-imami sahun, hakuna kwa yule ambaye yuko nyuma ya imam kuleta sujudu sahwi. Fa in saha al-imamu, ikiwa atasahau imamu, wa ala fa alayhi, basi itakuwa ni juu yake kuleta, wa ala man khalfahu, na itakuwa ni juu ya yule ambaye yuko nyuma yake.
Rawahu al-Bazzar wal-Baihaqi, hadithi imepokewa na al-Bazzar na al-Baihaqi bisanadin dhaif, kwa isnadi dhaif. Tayib, hadithi hii ni dhaifu, anasema mshereheshaji kwa sababu ya huyu bwana Kharija bin Mus'ab, sawa, naye ni majhul. Tayib, lakini ni hadithi ambayo imetegemewa katika masaili ya fiqhi mbalimbali. Ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Alhadith, hadithi hii yadullu ala anna alimam, inajulisha kwamba imam yatahammalu anil ma'mumi sahau, anambebea maamuma ile sahau yake. Sawa, imamu anambebea maamuma sahau yake. Ikiwa amesahau basi imamu anabeba, na ndiyo baraka ya sala ya jamaa. Hata kama umeghafilika baadhi ya mambo, basi imamu anakubebea. Inashangaza sana kuwaona baadhi ya watu wanaikimbia sasa hiyo sala ya jamaa, hususan baada ya kumalizika ile jamaa, aljamaatul ula, jamaa ya kwanza. Unamwita mtu njoo tusali jamaa, anajifanya kama hasikii. Mtihani mkubwa. Sijui watu hawajui fadhila au ndo ushaitani tu, anaona pengine sijui atacheleweshwa au vipi. Kwa kweli nashindwa kufahamu jambo hili, au inawezekana ni ufahamu, labda anaona halifai lile jambo. Yote hayo yapo, sawa Yote hayo yapo, lakini kwa vile ilivyopokewa kwa wale ambao wanaona kwamba hawafahamu au kwamba haifai, pengine inawezekana ni katika mafhumu, katika ufahamu wao ya kwamba imekuja kwamba hakuna jamaa mbili katika msikiti mmoja, ndiyo. Lakini kwa mazingira gani? Ni kwa mazingira ya kwamba ima kusali jamaa hizo kwa wakati mmoja, yani msikiti mmoja wakati mmoja zikaswaliwa jamaa mbili, taban hiyo itakuwa haifai, na ndivyo ilivyokusudiwa kwamba hawa wamekaa upande huu, hawa wamekaa upande huu, wanaoneshana, hawa hawataki kuwafuata hawa, hawa hawataki kufuata hawa. Sasa hiyo ndo furqa iliyokatazwa. Au ikawa kwamba wanasali ile kundi la kwanza, alafu jengine linasubiri mpaka lile limalize ndio wasali na wao, hali ya kuwa nafasi zimo msikitini, hakuna dharura ya wale kujitenga. Kwa hiyo ndio vile vile kwamba wao wanasababisha ile furqa kwamba hawako pamoja na wale, wao ni kundi jingine. Sasa ile jamaa mbili zile ambazo zinazogawa watu, zile ndizo ambazo zimekatazwa. Lakini zile jamaa ambazo zitakuwa zinawakusanya watu, watu wamechelewa, je, kila mmoja asali upande wake au wakujikusanya wapate jamaa moja? Ipi ni aula? Taban ya pili ndiyo aula zaidi, kama alivyoyafanya haya sana Umar al-Khattab radhiallahu anhu alipowakusanya watu kusali tarawehi nyuma ya imam mmoja, baada ya kuona kwamba kila mmoja anasali katika pembe yake. Sawa? Tayib. Kwa hiyo katika yani swala ya jamaa ina faida kubwa sana. Kwa hiyo katika faida hizo ndio hiyo ambayo tunayoisema hapa ya kwamba imamu anambebea maamuma ile sahau. Kwa hiyo hadithi yadulu ala anna al-imam, ya kwamba imam yatahammalu anil ma'mumi sahwu, anambebea maamuma ile sujudu sahwi. Fa idha saha al-ma'mumu duna imamihi, kwa hiyo atakaposahau maamuma bila ya imamu wake, maamuma ataposahau peke yake, falaisa ala al-ma'mumi sujudu sahwi, basi maamuma hatutakiwa alete sujudu sahwi. Waqad hakahu Ibn al-Mundhir ijma'an, na amenukuu hili Ibn al-Mundhir kwamba ni makubaliano ya wanawazuoni Wote. Sawa eh? Wa usulu shari'ati tuayidu hadha alhukm, na misingi ya sharia inatilia nguvu hukumu hii. Dhalika, hayo ni kwamba anna almamuma yutabi'u imamahu, sababu maamuma anamfuata imamu wake. Hatta inna almutabaa, hata hiyo kufuata, taqaddama ala alityani bitashahudi alawwal, imetangulia kuletewa tashahudi ya kwanza. Sawa eh? Wajalsatuhu idha tarakahuma alimam, kwamba hata katika ile kumfuata imetangulia kuileta tashahudi ya kwanza, yani imamu hata kama amesahau yeye maamuma hajasahau, basi atamfuata na yeye ataiacha ile tashahud ya kwanza. Tumeelewana eh? Na wala hatutakiwa akae alazimishe kukaa. Tupo pamoja eh? Lakini sasa katika baadhi ya maeneo inatakiwa maamuma sasa ajitegemee. Tumeelewana eh? Kwa mfano hajasoma Suratul Fatiha na hakuwa na dharura ya kufanya hivyo, hakuwa na dharura ya kufanya hivyo. Kwa mfano rakaa ya pili ile imamu alipomaliza Suratul Fatiha yeye hakusoma kabisa. Kwa hiyo pale itakuwa kwake yeye rakaa ile ni batil, kwa sababu amekosa nguzo ndani yake. Na ile imamu anaibeba ile Suratul Fatiha katika mazingira, baadhi ya mazingira. Kwa mfano kama hivyo, mtu amechelewa akamkuta imamu yuko kwenye rukuu, basi anaibeba pale pale. Sawa eh? Katika mazingira kama hayo. Sio kila wakati kwamba mtu umewahi vizuri ukawa umeacha maksudi kusoma Suratul Fatiha, basi utahesabika kwamba pale ile rakaa huna. Na akishatoa salamu imamu, utatakiwa ufanye nini? Ulete, unyanyuke kwanza, uilipe ile rakaa ambayo hukuleta Suratul Fatiha, uilipe, halafu ndo ulete sujudu sahwi. Kwa hiyo laisa ala itlaqi, yani hii tukisema kwamba hakuna nyuma ya imamu usahau, sio kwa moja kwa moja, bali katika mazingira mengine, katika yale mambo ambayo unatakiwa maamuma uyalete, huku yaleta, imamu hakubebei, itabidi uyabebe mwenyewe. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Kwa mfano labda umesahau kuleta zile dhikri kwa mazingira ya kusahau, sawa eh? Basi pale imamu anakubebea. Tumeelewana eh? Sababu zile ni katika sunna, katika baadhi ya madhehebu nyingine, madhehebu nyingine imekuja kwamba ni wajibat wa hakadha. Naam. Yadullu, hadithi hii inajulisha ala anna sahwa al-imam, ya kwamba sahau ya imam yujibu sujuda ala al-ma'mumi, inawajibisha kuleta sijida kwa maamuma. Sawa eh? Kusahau kwa imam kunawajibisha kuleta sijida kwa yule maamuma hata kama yeye hakusahau. Sawa eh? Au kana sahwu al-imam fi ma lam yudrikhu al-ma'mum, au hata ikiwa ile sahau ya imamu hata kama hakuidiriki yule maamuma, yeye kaja kukutia mwisho, sawa eh? Lakini imamu amesahau mwanzo, atatakiwa pia vile vile alete hiyo sujud as-sahwi. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ujumla wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, fa idha sajada fasjudu, ataposimama yani ataposujudu imamu basi na nyinyi sujuduni. Atakaposujudu imamu na nyinyi msujudu. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Waqad hakahu Ibn al-Mundhir ijma'an, na kwa hakika amesimulia Ibn al-Mundhir ijma'i, makubaliano wanazuoni. Dhalika, hayo ni kwamba anna al-itmama yujibu ala al-ma'mumi, Mutaba'atu al-imami wal-iqtida'u bihi, ya kwamba ile kitendo cha kuunga jamaa ile kumfuata imam kinamwajibishia yule maamuma kumfuata imamu wake kwa kila hali. Sawa eh? Kwa kila hali, isipokuwa atapoona kwamba hapa anakosea basi hatomfuata, lakini katika hali zote anatakiwa amfuate. Ndio ile inama ju'ila al-imamu liyutamma bih, hakika amewekwa imamu ili watu wamfuate. Sawa eh? Imamu amewekwa ili watu wamfuate, sio wamkhalifu. Walianna an-naqsa alladhi taraa ala salati al-imam, na kwa sababu upungufu ambao umetokezea katika sala ya imam, yalhaqu salata al-ma'mum, unaenda vile vile katika sala ya maamuma. Sawa eh? Ule upungufu ukitokea katika sala ya imam unagusa vile vile sala ya maamuma. Tayari hapo eh? Naam. Dhahiru alhadith, dhahiri ya hadithi hii inaonyesha kwamba anna al-imama, ya kwamba imam yatahammalu sahwa al-ma'mumi mutlaqa, anabeba sahau ya maamuma moja kwa moja. Sawa eh? Sawaan dakhala al-ma'mumu ma'ahu min awwali as-salati au fatahu shay'un minha, sawa sawa ikiwa maamuma yule ameanza naye tokea mwanzo wa sala ile au akapitwa na kitu katika sala ile, yani sawa sawa ikiwa ameanza naye au amemkutia katikati, kwamba imamu anayabeba yote aliyoyakosea maamuma. Walmashhuru fi madhhabi al-Imam Ahmad, na kauli iliyokuwa mashhur katika madhhabu Imam Ahmad ni kwamba anna al-ma'muma idha lam yudrik as-salata kullaha, ya kwamba maamuma ikiwa hakuidiriki sala yote maa al-imami, pamoja na imamu. Sawa eh? Maamuma ikiwa hakuidiriki sala yote pamoja na imamu, fa inna imamahu la yatahammalu anhu sujuda sahwihi maa imamihi, pale imamu wake hatombebea ile sujudu sahwi. Tumeelewana eh? Yani huyu kawahi rakaa mbili, kachelewa mbili, kwa hiyo katika zile mbili za mwisho ndo akakosea mwenyewe kule, kwa hiyo huku imamu hatohusika, atabeba mwenyewe. Tumeelewana vizuri eh? Sija akasema kwa kuwa mimi maamuma, kwa hiyo imamu wangu akashanibebea. La, katika hali hiyo hatobeba. Au sawi fi man farada bihi min baqiyati salah, au kusahau kwake katika yale aliyoswali peke yake. Sawa eh? Katika zile rakaa alizoswali peke yake kule imamu hatohusika. Sema liannahu yu'tabaru munfaridan fi salatihi, kwa sababu yeye atazingatiwa kwamba anasali peke yake. Anil imami, kutokana na imamu, fima yaqdihi, katika yale atakayo yalipa. Walianna sujuda sahwi qabla salam, na kwa sababu sijida ya kusahau kabla ya kutoa salam. Wa huwa fi dhalika alwaqti yusalli munfarida, na yeye katika wakati ule atakuwa anasali peke yake, hasali kwamba ni maamuma. Tayari hapo eh? Mafunzo ya hadithi hii yanaendelea biidhnillahi taala, tutakuja kuendelea nayo katika darsa ijayo. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali lolote. Naam, Sheikh Muhammad.
Na swali langu Sheikh,
Ndiyo, ndiyo.
katika swala ya fardhi
Ndiyo, ndiyo.
kuna nguzo mle ndani, kuna suna mle ndani.
Naam.
Sasa imamu ikiwa kasahau suna zipi ambazo unaweza ukamkumbusha akatoa sijati sahwi? Kuna kunuti, kuna tashahadu ya kwanza hiyo, na mambo mengine kutanzania. Sasa Sijui lipi ambayo mingine tunaweza kanyamaza kimya tu. Kwa mfano kama kunuti fasalishan hakuleta, lakini kienda chini hakuleta sijatu sahau, je, itakuwa iko sahihi? Alafu katika swali langu la kwanza, katika la pili nilisikia mwanzo kama sijui kama ikhtilafu za madhhabu kwa sijatu sahau ile salam baada salam unaweza ukaleta sijatu sahau au kabla salam.
Tayeb. Haya. Nakumbuka haya maswali tayari yashawahi kutangulia katika darsa zetu au mfano wake. Kuhusiana na pahala pa kuleta sujudu sahwi, je, ni kabla ya salamu au baada salamu? Hii wanazuoni wamehtilafiana kama tulivyoona ikhtilafu ile tuliokuwa tunasoma. Wapo waliokwenda kwamba inatakiwa iletwe kabla salam moja kwa moja, Mashafii, na wapo waliokwenda kwamba inatakiwa iletwe baada salami moja kwa moja, Mahanafi hao, kama nitakuwa nakumbuka vizuri. Na wapo waliofafanua wakasema kwamba ikiwa inatokana na upungufu, yani ikiwa amefanya jambo pungufu atatakiwa alete kabla ya kutoa salamu, na ikiwa amezidisha anatakiwa alete baada salam. Sawa eh? Yote haya yapo, lakini yote wamekubaliana kwamba inafaa kuleta sujudu sahwi kabla ya salamu au baada ya salamu. Yote haya yanafaa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwa hali zote inafaa, na tukasema kwamba imamu yeye atatakiwa uzuri alete kabla ya salamu ili asije akawayumbisha maamuma wake. Sawa eh? Allahu aalam. Na ama suala la kwamba jambo gani anatakiwa atanabahishwe imam, jingine asitanabahishwe, yale mambo ya lazima ndo anatakiwa atanabahishwe, yale ambayo si ya lazima hataachwa. Sawa eh? Kwa mfano imam ametaka kuleta kuongeza rakaa mathalan, kama tulivyoona kwenye hadithi, lazima tumtanabahishe kwa sababu hata itaharibika sala, na kama sisi hatukumtanabahisha tukamfuata sala zetu zitakuwa sizo. Tumeelewana eh? Lakini ikiwa ni jambo la sunna mathalan, kwa mfano ameongeza sura mbili tatu, hatutomtanabahisha sababu ni sunna, hakuna tatizo. Ama tukija katika suala la moja kwa moja la kwa mfano kunuti, nafikiri tulilieleza sana hili suala, tukasema kwamba wanazuoni wamehtilafiana katika kunuti ya sala ya alfajiri. Wapo waliona kwamba ni lazima, wakiwemo Mashafii, wakaingiza katika baadhi min ab'adhi salah, yani katika viungo vya sala, na wapo wanazuoni waliona kwamba ni jambo ambalo alikuwa akilifanya Mtume sallam alafu akaliacha. Sawa. Na wapo waliona kwamba hakuwahi kulifanya hasa katika swala ya alfajiri. Kwa hiyo yote hayo yapo na inategemea kama tulivyosema, nakumbuka siku ile tumejibu kwamba inategemea na makubaliano ya ule msikiti, viongozi, kwamba tunaleta hatuleti. La, kama pengine kuna watu wanaona sahihi zaidi kuleta, basi wataleta, wanaona sahihi zaidi kutokuleta, basi hawatoleta. Sawa eh? Ni makubaliano tu kwamba basi wewe ukiingia wewe utaleta, nikiingia mimi sitoleta, basi yote yanafaa, wala hakuna haja ya mivutano katika masala kama. Umeelewana eh? Wallahu a'lam. Na
Sasa katika sijati sahau hakuleta sawa, lakini si hatukumkumbusha. Sasa je, au tukamkumbusha lakini hakurudi kuleta, je, anaweza kuleta sijati sahau kunuti kama kunuti?
kwenye hiyo kunuti ya swala ya alfajiri. Sasa ikiwa madhehebu yake yeye ni ya Kishafi, akasema kwamba mimi lazima nilete kunuti, Na ikawa kwamba siku ile alighafilika hakuleta, basi huyu anaweza akaleta sujud as-sahwi, kwa sababu kunuti katika sala ya alfajiri katika madhhabu ya Imam Shafi'i ni jambo la lazima ukikumbuka. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye atakayeleta sujud. Lakini yule ambaye madhehebu yake yeye imani yake inamwambia kwamba ile si lazima, huyu si lazima kuleta sujud as-sahwi. Tayari? Tayib. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم يا حليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.